Sio swala la kawaida kawaida tu ukisikia ndoa, maana ndoa ni kitu fulani, ni taasisi ambayo Mungu kwanza, Mungu anaiheshimu mno hiyo taasisi ya ndoa, na ndio maana ukisoma mwongozo wa kanisa wakati wanandoa wanapoenda kuunganishwa, kuna mahali anasema isichukuliwe kwa haraka. Yaani watu watafakari kwanza kabla ya kufanya maamuzi ya kuungana, kwa sababu wanasema mpaka kifo kitakapotutenga. Yaani hata kama kitatokea nini katikati hapo ya mahusiano, hakuna kuachana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usichukue tu kwa haraka. Kwa wale vijana ambao hamjaoa na kuolewa, usiende kwa haraka, nenda taratibu ili uhakikishe unafanya maamuzi ambayo hutayajutia baadaye. Hii nilizungumza kidogo kuhusu habari za mwanamke, na ninatamani wiki hii sasa imeisha, wiki ijayo nimguse mwanaume kidogo. Lakini pia niliwaambia ya kwamba Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, alafu na malazi yawe nini? Yawe safi. Kwa hiyo malazi ni kitanda, pale mahali unapopumzika wewe na mume wako wakati mmechoka siku, shughuli za siku zimewachosha, sasa mnahitaji muingie pale Ikulu mkapumzike. Pale mahali panapaswa pawe vizuri. Na mzee Sabo jana, hata kama nilimsikia kidogo, lakini alisema ya kwamba wako wanaume ambao wanavamia malaya mtaani. Si kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna vitu anaviona huko mtaani hajawahi kuviona kwa mkewe, hajawahi. Maana kama unaingia na uniform hizo ndizo unaingia kwenye chumba cha kulala, unaingia nazo huko ndani, unaenda kumwimbia nani kwaya huko kitandani? Unaimba kwaya ipi? Au mzee Mchome unaingia eti umevaa tai unasema mimi ni mzee wa kanisa huko chumbani. Huko hakuna uzee huko. Huko wewe ni mume wa mtu, ingia kama mume. Lazima hiyo ndio itakuwa na shida. Yaani kuna watu pia hawajui kutofautisha kwamba sasa hapa nivae nini na hapa nikaeje. Kwa hiyo akikutana na mtu ambaye amevaa anavutwa, anashangaa hivi vitu sijawahi kuviona. Kwa hiyo akiviona anapambana mpaka avipate, maana hajawahi kuviona. Na ujenzi wa ndoa kuna vitu vidogo vidogo. Ngoja niwaambie, kuna vitu vinadharauliwa na wanandoa, ni vidogo vidogo sana, watu wanaona ni vya kawaida. Hivyo ndivyo vinajenga ndoa, vidogo sana ambavyo wengi wanavidharau, wanaona kama si vya muhimu katika ndoa. Kwa mfano, mkaamua wewe na mume wako na mke wako pale nyumbani mjifanye kama watoto wadogo, alafu mkaamua tu kucheza kombolela. Hicho tu. Yaani wewe unadhani ni kitu kidogo, lakini ni kikubwa mno. Wewe na mumeo mmefunga mlango vizuri chumbani, mnacheza kombolela, alafu hamjavaa nguo. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani wewe unaona ni vitu vidogo, lakini ni kitu cha thamani sana hicho. Mmefunga mlango vizuri, lakini ili mtu asije akabisha hodi akaingia, alafu mnakimbizana mara chini ya kitanda, mara kwenye kabati, mnaangushana, mnafinyana. Yaani hata kama mmoja wenu ana mawazo yataisha yote, ataona yuko kwenye ulimwengu mwingine mpya. Mimi ukinikuta nyumbani na mke wangu, yani nikiingia na mke wangu, huwa kuna vitu ninavifanya ambavyo ninajua hivi ni vidogo, lakini vina maana sana katika ndoa. Kwa mfano, ukaingia nyumbani kwako ukamkuta mke wako anapika ugali pale jikoni, ukachukua mwiko au akaondoka ugali huko pale jikoni, mama akaondoka kuchukua sahani, alafu mwanaume ukachukua ule mwiko ukaanza kusonga ule ugali. Akija anakuta unasonga, alafu kamwambia mama, tulia hapo. Ukachukua sahani ukautenga ule ugali vizuri pembeni, ukafanya hivyo. Nataka nikuambie, kama ni jioni hiyo, huo ugali mtakula vizuri, lakini na hayo mengine utazidishiwa. Na ni kitu cha kawaida katika ndoa. Wewe unaona ni kitu labda ni kitu ambacho ni kizito mzee Jimmy, lakini ni kikubwa. Msongee uone.
Utakuja tu, hata kama ni leo, nenda kafanye usiku wa leo, halafu asubuhi utakuja niambie mchungaji, asante sana, maana kwa kweli ndoa yangu imekuwa ni mpya. Sasa ninaomba, kwa sababu ninajua mwenyekiti wa mkutano ni mkali kwa muda, na mimi anaweza akanitoa hapa, niende kidogo leo kumalizana na mwanamke, mke mwema. Sifa za kumtambua mke mwema hapa nimeziorodhesha, ziko kama 16 hivi. Kwa hiyo kama na wewe unatamani uzipate, chukua kalamu, andika. Moja, mke mwema. Namba 1, mke mwema humtia mumewe na kumpa mawazo ya kumwongezea ujasiri. Huyo mke mwema huyu anamtia mume wake moyo na kumpa mawazo ya kumwongezea huyu mwanaume ujasiri. Kisa kimoja kilihadithiwa, kuna jamaa alimbeba mke wake. Mke wake ni mkubwa kidogo, maana kuna wanawake wakubwa. Na wale wanaume wenzangu ambao mmeoa wanawake wakubwa, tafadhali sana, hata mkigombana usikubali akakutanguliza chini, utauawa. Zingatia kama, maana kuna wakati watu wanapigana kwenye ndoa, kuna wakati wanapigana kabisa, ngumi kabisa zinapigwa. Niliwahi kwenda kutembelea mshiriki wangu mmoja, nikakuta huko ndani kuna ngumi, nitakuua, nitakuvunja huko ndani. Watu wanapigana. Nilipogonga hodi, mama akatoka haraka, akaniambia, "Wewe mchungaji, habari za huko? Hapa kwetu tuna amani, mambo yanaenda vizuri." Wakaficha siri, lakini nilisikia kulikuwa kuna kaugomvi. Ila waliponiona wao wakabadilisha sura kana kwamba hawakugombana. Sasa na mimi mchungaji nilipoona watu wameficha mambo yao, sasa ukiwaambia, "Hivi mlikuwa mnagombana hapa, si kitakuwa ni kiherehere hicho." Nikamwambia, "Jamani, sasa niwaombee nini?" Mama akasema, "Tuombee amani iliyopo iendelee." Wewe utasemaje hapo? Utawaambia nini hapo? Na mimi nikasema, "Mungu abariki, amani iendelee." Sasa wale wa nchi na bahari, kama nilivyoondoka waliendelea. Maana si ajabu waliponichungulia nimeenda, si ajabu mama alimvuta tena mwanaume kwamba mchungaji ameenda, tuendelee. Nataka nikuvunje hapa. Kwa hiyo hakikisha kama mwanaume, maana huwa wanawake huwa wanakuwa wakubwa. Mwanaume kama umeoa mwanamke mkubwa mkubwa, hakikisha kama mmegombana mnapigana pale, usikubali mzee Mchome ukatangulizwa chini. Maana wenzetu hawa bwana, wao wana kilo nyingi kidogo, akikulalia juu akakuminya hapo chini mpaka tuje, lakini cha moto umekiona. Umekiona. Au usikubali akushike, yaani mpige zile za mbali, ta, ta, lakini usikubali kushikana. Na ukiona anakushika, kimbia. Kama mchungaji Luzingu na mwili huo ushikwe na yule mama, atakukamua. Hata na maombi uombe Mungu, Mungu nitetee, lakini lazima utakuwa umeshapigwa. Mke mwema, kazi yake ya kwanza, mke huyu mwema ni nini? Sikiliza, kazi yake ya kwanza ni kumtia mume wake moyo na kumpa mawazo ya kumwongezea mwanaume ujasiri. Mwanaume akitiwa moyo na mke wake anaongeza ujasiri. Kuna wanaume wengi hata hapa ninajua ambao wanapoteza na kukosa ujasiri, si kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawatiwi moyo na wake zao. Kuna mmoja alimbeba mke wake ambaye ni mkubwa kwenye baiskeli. Sasa wakafika kwenye mlima, zile pedeli zile, mzee anachanganya ili apandishe mlima, jasho linamtoka, lakini mama yuko nyuma amekaa. Mama anamwambia, "Mume wangu unaweza, changanya pedeli, changanya mume wangu." Jamaa naye anachanganya, yaani alikuwa mpaka anasimama hivi, anachanganya pedeli, anapandisha mlima, anapandisha mzigo, anapandisha, anapandisha. Jamaa akafika, alipofika kule juu akaanguka pu hapo chini, maana amechoka. Lakini kwa nini aliweza? Ni kwa sababu alitiwa nini? Moyo. Wanaume wakitiwa moyo wanafanya. Akirudi kutoka kazini, mtie moyo ya kwamba mume wangu, wewe uko vizuri. Kama ni kiongozi, kama ni shehe, mwambie wewe unafundisha vizuri msikitini. Mwambie wewe unafundisha vizuri kanisani. Mwambie wewe unafanya vizuri mume wangu, wewe uko vizuri, uko vizuri, hakuna mwanaume anakuzidi. Lakini unajua tu kuna mahali ameboronga, lakini bado unamtia moyo kwamba wewe unaweza. Jambo la pili, mke mwema, sifa ya pili, humsaidia mumewe kuweka akiba Na kufanya uwekezaji wenye tija. Huyu mke huyu anamsaidia mume wake kuweka akiba, lakini pia na kuweka uwekezaji wenye tija. Huyu ndiye mama mwenye akili, sio ambaye anataka kijora kila dakika, mara kila saa anataka apite ameshika nguo hivi, mizigo mingi. Mke mwema anamsaidia mumewe, anamsaidia kuweka akiba, lakini na kufanya uwekezaji wenye tija. Mke mwema atamfanya mume wake kama hawajajenga watawekeza, watawekeza, wakiwekeza namwambia mzee, tutajenga, tutajenga. Nishuhudia mama mmoja wakanunua na kiwanja, waliponunua wakajenga, nyumba imefika kwenye madirisha, akamwambia mume wake tunahamia. Mume akamwambia mama, tunahamaje? Hatujapaua wala tuweke maturubai. Wakahamia kwenye turubai hivyo hivyo. Walipofika pale mume akasema sasa mama tunafanyaje? Tuwekeze, tuwekeze. Wakawekeza, wanapaua chumba kimoja hivyo hivyo. Na ndiyo maana tunasema mafanikio ya ndoa yanabebwa na mwanamke. Mwanamke mwenye hizi sifa utaona wanapaa kimaendeleo. Lakini kama wewe mama kazi yako ni kwenye vijiwe na mashoga, tegemea huyu mume wako, hakuna maendeleo yatakayofanyika. Namba tatu, mke mwema hafungui mdomo wake kutoa kejeli na matusi ili kuthibitisha jambo fulani. Badala yake maneno yake ni ya neema na yanaweza yakaponya moyo uliovunjika. Huyu mke huyu ana mdomo wake unatoa maneno ya kutia moyo, yaani yanaweza yakaponya moyo uliovunjika. Na ngoja niwaambie wanawake, mjue mume wako, mjue, mjue hata akiwa na fedha mjue, siku ameishiwa pia mjue. Maana kwa kawaida yetu wanaume tukiishiwa hatuna raha. Mama mmoja alimwona mume wake haendi kijiweni kabisa. Ikaa tu imani, mzee, mbona hutoki? Ah, niko tu hapa. Mara anaingia chumbani, amekaa tu hapo nje. Mama akajiongeza, akajua huyu mzee hana hela, kwa hiyo hana ujasiri. Na wanaume wenzangu, ngoja niwaambie, yani ukweli usiopingika, ujasiri ni pesa. Kwa hiyo wanaume tupambane kutafuta nini? Fedha. Ukiona fedha unakuwa na ujasiri. Yule mwanamke alipomwona mume wake amekaa hivyo, akaenda ndani akachukua shilingi 1000, akamwambia mume wangu, hebu chukua hii elfu, chukua hii buku hapa. Jamaa akachukua, ghafla akaanza kutabasamu, anachangamka, akapotea. Baadaye akamfuatilia hivi, alipotoka hapa ameenda wapi? Alipoangalia ng'ambo, akamkuta yuko na wanaume wenzake pale amekaa, anapiga story, wanacheka. Kumbe tatizo lake akili ilikuwa inafeli, anawaza mama yuko hapa, watoto wako hapa, wataishije, tutakula nini? Lakini mwanamke mwenye akili anajua mazingira ya mume wake, na hii itamfanya mume wako asife haraka. Vifo vingi vya wanaume vinachangiwa na wanawake, ndio waliotutanguliza mapema kaburini. Na mimi nina mpango wa kuishiishi kidogo, sitaki kufa haraka. Kwa kila siku namwambia mke wangu, usiniue haraka, unisaidie niishi kidogo, maana wanaume tunatangulia haraka, maana vichwa vinabeba mambo mengi. Na niliwaambia wanaume hawalii wakiwa na changamoto, halii machozi, ila anavumilia. Kwenye misiba wanaume hawalii, wanakomaa. Unakuta tu mishipa imepita huku, mwanaume unakuta tu uso umejaa mishipa. Ile mishipa ile ndio hatari, maana mmoja ukiguswa pale mtu ameenda chini anakufa. Ila wanawake wala wao wanalia. Nimeona mmoja kwenye msiba amelia, amelia. Sasa mimi nilikuwa karibu naye, naona amelia, sasa pressure imepanda, anataka kuanguka. Sasa nilipo nikasema huyu mama hata hivyo ni mkubwa, nikapisha. Nikaenda pembeni kidogo nikajitenga, akalala pale chini, nikamwambia hebu pepeeni kidogo. Kapepewa kidogo, nikamwambia mama, hutakufa msiba wa mwenzako. Yaani hata ulieje hutakufa leo, ila utakufa msiba wako utakapofika. Lakini wao wanatoa sumu. Wanawake wanatoa sumu. Kimgusa kidogo hapo nyumbani analia kidogo, baadaye unamkumbatia ananyamaza. Mimi nitarudi kwetu. Urudi kwenu wapi? Kwa kwenu kwenyewe hali ni ngumu.
Utarudi kweli au utakomaa hapo? Hamna kitu. Namba 4, mke mwema hujua wakati wa kuzungumza na wakati wa kunyamaza. Mke mwema anaelewa, mchungaji, ni wakati gani nizungumze na ni wakati gani nifanye nini, ninyamaze. Kuna mama mmoja mpumbavu nilimshuhudia, tumekaa wanaume watatu wanne hivi, alafu akaja baba fulani, hivi unakaa hapo hujui wewe huelewi kwamba hatuna samaki, hatuna mboga nyumbani. Ha, yule mwanaume tumekaa naye pale, jamaa sasa hapa si, tukasema atajibu nini huyu mtu wa Mungu? Alafu mama amefura, amepanda huko tu hapo, hujui tutakula nini jioni. Ni mama huyu anaomba matumizi mbele za wanaume, anakuja. Nikasema hapa sijui labda tumuite tumpige vibao, maana huyu akili haijakaa vizuri, ataka muue. Maana unajuaje huyu mwanaume anayo hela ya kukupa wakati huo? Si utamuona pressure. Mke mwema anajua wakati gani wa kuzungumza, lakini na wakati gani wa kunyamaza, anaelewa. Alafu wanawake, msiombe matumizi chumbani. Kuna wanawake wajanja. Mimi tunamalizana sebleni, tupange mipango, lakini biashara ya kuingiza chumbani eti mmelala, alafu mwenzako anakutegea, alafu ndio anakuambia unajua mimi nina shida, unajua mimi alomzesema utauawa, utakufa. Yaani anakutaimu mmelala usiku wa manane, labda ndio mko kwenye meza ya Bwana, yeye anakuambia sasa mzee, unaweza kushangaa mwanaume anasema nitakupa gari, lakini hata baskeli hana, hajawahi kuiendesha. Kwa hiyo huo muda huo msiombe matumizi, ombeni wakati tuko wote tunaongea active, maana mtatufanya tuahidi vitu vya uongo. Nitakujengea gorofa, nitakununulia ndege, wapi? Kumbe ni uongo. Huo muda sio muda wa kuombana matumizi, huo ni muda mwingine kabisa. Jua muda wa kuzungumza. Tafuta muda ukiona mume wako ametulia vizuri, hana stress, ongeeni, wekeni mipango. Nitaongea kidogo pia kuhusu mambo ya budget. Wekeni budget kwamba tutaishije mwezi huu, mambo yetu yataendaje, ili msitumie tu mkajikuta mnabaki hamna kitu. Namba 5, mke mwema havujishi siri za nyumbani au za mumewe. Jamani, haleluya. Mke mwema anatunza siri za nyumbani kwake, hata kama mambo ni magumu, lakini anatunza, ananyamaza, hasemi. Na mimi kwa kweli hili, kuna wakina mama ambao wanapatia sana, wanatutunzia siri, na wanaume hapa tungeanikwa hadharani hapa. Kuna mahali mzee Mchome kwa kweli tuna feli, lakini mama anatunza siri, bado anasema mume wangu, mume wangu. Lakini kuna mahali kweli tunaboronga, lakini bado unakuta asubuhi mkiamka anasema mume wangu huyu, lakini yeye mwenyewe turu yani anasema baba nimerudi uone. Lakini hiyo ni siri inabaki kwake. Namba 6, mke mwema huridhika na alicho nacho na sio yule anayejiuza ili kukidhi mahitaji yake ya kimwili. Mke mwema anaridhika na alicho nacho. Ninataka niwatie moyo wanawake mlioko hapa, ridhika na maisha ulio nayo. Ridhika, hicho kidogo ulicho nacho Mungu atakiongeza. Ridhika. Mke mwema anaridhika. Lakini mke mwema ni msimamizi na mlezi wa nyumba na familia. Anajua kuratibu mambo ya nyumbani kwake na kuyatekeleza kwa wakati. Mke mwema yeye huyu ni msimamizi na mlezi wa nyumba yake na familia, lakini pia anajua kupangilia mambo ya nyumbani kwake. Anajua kupangilia. Mke mwema, pangilia vizuri. Na ukiingia kwenye nyumba ambayo huyu mama anajitambua na kujielewa, anajua namna gani ajipange vizuri, ili hata ukiingia hapo uone hii nyumba kweli ina mama. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine pengine nitaishia ila 8, haya mengine nitamalizia wakati mwingine. Mke mwema haendeshwi na mambo yasiyothibitishwa, Yanayosemwa na watu, lakini ana utulivu kama malkia. Mke mwema haendeshwi na mihemko ya mtaani. Mume wako anatembea na fulani, yaani umesikia tu hapo mtaani tayari, ukifika nyumbani ni vurugu. Huendeshwi na hayo mambo, huendeshwi nayo. Maana elewa, unavyoishi katika hiyo ndoa yako, sio wote wanaofurahi. Yaani wewe mwanamke, huyo mume uliye naye hapo, sio wote wanaofurahi. Kuna watu wanaona wivu, wanatamani ikiwezekana muachane, na ikiwezekana malizeni mambo yenu ninyi wawili. Sipende kwenda sijui kwa baba mkwe, sijui kwa mama mkwe. Nendeni mumalize wawili mambo yenu. Yaani pambaneni kumaliza ninyi wangapi? Wawili. Watatu ni Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani malizeni wawili. Maana unaweza ukapeleka jambo lako kwa mtu ili akushauri, ukalipeleka kwa rafiki yako jirani kwamba alo, unajua mimi nyumbani mume wangu yuko hivi na hivi, kumbe anamtaka mumeo, anakuambia kama mimi naona, lakini basi tuvumilia mwenzangu, ila ukiona yamekushinda mwenzangu, unaweza ukaamua vinginevyo. Maana sasa si unajua hawa wanaume nao, yaani hapo umempletea kesi ya mumeo, maana na time ikiwezekana umwache yeye amchukue. Na watia moyo katika jioni ya leo, mke mwema ana sifa hizi, na Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Ni nani awezaye kumuona mke mwema? Maana huyu hatoki kwa mwanadamu, anatoka kwa nani? Wakati mteke mnakuja hapa kuimba, elewa mke mwema. Na vijana mlioko hapa, vijana wa hapa mjitengeni, usiwe na papara katika kuoa, na wala usidanganyike kwamba utaoa uache, mara unaoa unaacha, mara unaoa unaacha. Hakuna utakachopata katika maisha yako. Tulia tu na huyo mama uliye naye, lakini amua kabla hujafanya maamuzi ya kuoa, kaa chini ufikirie. Lakini nitawaambia pia mabinti mlioko hapa, usikubali kuolewa na kijana ambaye haendi kanisani, haendi msikitini, anashinda kwenye puli, haendi kwenye nyumba ya ibada. Usikubali, mwambie haiwezekani. Yaani msikiti uko hapo, adhana inagongwa, yeye haendi, haendi hata siku moja, humuoni akienda, alafu anakuambia nakupenda. Unaolewa na msanii na hiyo ndoa yenu haiwezi ikadumu. Wakati adhana inapigwa huko, hakikisha huyo anayetamani kukuoa anakimbia, mnakimbia wote, mnakwenda kusikiliza mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Jamani, haleluya! Kama mtu hafanyi hivyo, hatakuwa na hofu. Yaani kama mtu hawezi kukimbia huko msikitini, hawezi kukimbia kanisani, tegemea hata mtakapoingia kwenye maisha hayo ya ndoa, atakuwa ni mtu wa hovyo. Na huwezi ukambadilisha mtu, tabia ya mtu huwezi ukaibadilisha. Anayeweza kubadilisha tabia ya mtu ni Mungu. Jamani, haleluya! Na ndio maana mikutano hii unaona ni ya tofauti. Ninajua hapa Jitengeni inafanyikaga mikutano, na si ajabu tukimaliza hapa unaweza ukashangaa ukafanyika mkutano mwingine, lakini kwa taarifa yako hakuna mkutano utakaofanyika utakao kuwa na mafundisho kama haya. Hakuna. Huu utakuwa ni mkutano wa pekee ambao una mafundisho ya aina. Mungu atubariki jioni ya leo tunapojiandaa kwa hotuba, kwa jina la Yesu, amina.